Naibu Rais William Ruto amesisitiza kuwa swala la kupunguza gharama ya maisha linasalia kuwa ajenda yake kuu iwapo muungano wa Kenya Kwanza utashinda uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Akizungumza wakati wa kampeni zake katika eneo la Magharibi, Ruto amesema atapunguza gharama ya pembejeo za kilimo na kukabiliana na mawakala wanaowahangaisha wakulima. Kampeni za muungano wa Kenya Kwanza leo zimepelekwa katika kaunti za Nandi, Vihiga, Kakamega na Trans Nzoia. Naibu Rais William Ruto akiwarai wapiga kura kuwachagua viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Ndio tumekuja hapa kuuliza kura yenu, ndio tuweze kuunda hii serikali pamoja na nyinyi Kakamega. Mtatupatia kura zenu tuunde hii serikali pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja na kura zenu.
Ruto amesisitiza kuwa muungano wa Kenya Kwanza una mipango bora zaidi ya kufufua uchumi, huku akitoa wito kwa maafisa wa utawala kudumisha uadilifu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Kila mfanyikazi wa serikali kutoka chief mpaka yule mkubwa, kazi zao zinalindwa na katiba ya Kenya. Hakuna mtu atawadhulumu.
Nataka nifanye usawa, kila mtu apate nafasi kufanya kazi kwa County Government of Kakamega na sio marafiki zetu peke yake.
We are going to deploy 200 billion shillings every year so that we can grow our textile, our leather, our wood industries, manufacturing, agro-processing, value addition and housing, so that we can give an opportunity to the young people of our country to have jobs, to do business.
Ruto ametoa wito kwa jamii ya Waluhya kuunga mkono azma yake ya urais, akisema anatilia maanani mahitaji ya kimaendeleo ya eneo hilo.
Mwamuke mapema kabisa, kura yote imwagike kwa debe lake na kwa debe la Kenya Kwanza.
Kweli nimeamini Kakamega, nimeamini kwamba nyinyi ni watu wanoma sana.